Nyumbani wanahitaji kufanya kazi ya ziada ili waondoke na ushindi. Kwa hiyo ni matumaini yangu kuwa mchezo utakuwa ni mzuri lakini mgumu.
Naam, wachezaji wa timu ya taifa ya Algeria, watu ni wengi, watu wamejitokeza kwa wingi kabisa. Hapana shaka yoyote ile, hapana shaka yoyote ile, ni katika harakati za kuchagiza tu timu ya taifa ya Tanzania kuweza kuhakikisha wanapata ushindi katika mchezo huu wakiwakabili Algeria, moja kati ya timu zinazofanya vizuri kabisa barani Afrika. Ikumbukwe tu katika viwango vile vya ubora wa soka barani Afrika, Algeria wanashika nafasi ya pili wakiwa wako nyuma ya Ivory Coast, mabingwa wa Afrika. Naam, sina shaka tutaraji mchezo wa aina gani wakati Tanzania ni wenyeji. Moja kwa moja matangazo haya yakiwajia kutoka uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam dhidi ya Algeria. Shadrack.
Mchezo kama nilivyosema hapo awali kuwa mchezo utakuwa mgumu, na ukiangalia jinsi mwalimu alivyopanga kikosi cha Taifa Stars, nadhani tunahitaji kushambulia zaidi kwa jinsi nilivyoona timu ilivyo na kujilinda zaidi. Kwa hiyo nadhani mchezo utakuwa ni mgumu kwa kweli.
Naam, sina shaka wachezaji wa timu zote mbili wako pale. Naam, ni nyimbo za taifa hizo. Hizo zilikuwa ni nyimbo mbili za taifa. Awali uliosikia wimbo wa taifa wa Algeria na huo uliomalizika hivi punde tu ni wimbo wa taifa wa Tanzania. Na niendelee tena kukujulisha kuwa mchezo huu wa leo ni wa kuwania tiketi ya kufuzu kwa fainali za kombe la dunia za mwaka 2018 ambazo zinataraji kufanyika baadaye huko nchini Urusi. Wachezaji wa timu ya taifa ya Algeria na mara hii sasa wachezaji wa timu ya taifa ya Tanzania wakisalimiana na wenzao, na mara hii kwa waamuzi wa mchezo huu wa leo. Ni kukumbusha tu kwamba Algeria ni timu ambayo yenyewe ilianzishwa mwaka 1962. Hii ni mara tu baada ya taifa hilo kujipatia uhuru kutoka kwa Wafaransa na Januari mosi 1964, ikiwa ni wastani wa mwaka mmoja na nusu tu tangu wajipatie uhuru, ndipo ilipoanza kushiriki rasmi mashindano ya kimataifa. Tosi ile inarushwa hivi sasa, manahodha wa timu zote mbili.